Na wakazi wa kaunti ya Samburu wamewasilisha ombi katika bunge la Seneti kuitaka wizara ya usalama na kuona kwamba usalama umerejea katika kaunti hiyo. Wakazi hao wanadai kwamba mashambulizi ya Samburu sasa hivi si ya wizi wa mifugo tena, bali ni uhalifu wa kutaka kuchukua vipande vya ardhi katika eneo hilo.
Wakazi hao kutoka katika kaunti ya Samburu ambao walifika mbele ya kamati ya usalama ya bunge la Seneti walikuwa wamebeba ujumbe wa wakazi wa Samburu. Haukuwa ujumbe wa furaha ila wa masaibu na kuvuta hisia za maseneta kuhusiana na changamoto ambazo wanapitia kufuatia visa vya mashambulizi kutoka kwa jamii ya Wapokoti.
Lakini nataka kuambia nyinyi as this committee of Senate and other Kenyans who are listening, this issue is no longer a banditry and or cattle rustling. It is mutating to something different, kwa sababu watu anauawa, mtu anakuja tu nyumbani, kama for example ile cousin yangu aliuawa juzi tarehe 22. Mtu anakuja nyumbani anapiga mtu kichwa kilala, anapiga watoto, hakuchukua mali, anaenda. MCA alipigwa kwa highway, barabara, kungojea gari, kupiga, hujapora, uliua mtu, umeenda. So it's now tunaona we are being scared to run away from the land, na hiyo kitu ndio imekuwa ikiendelea.
Ukijaribu kuona hii mandugu yetu wanaongeza mbinu ya kutushambulia kila aina. Maana wakati hiyo walikuwa wanaingia na kuchukua mbuzi na ng'ombe, ile saa ingine ile mtu anapatikana kwa mbuzi ndio anakongwa. Lakini saa hii wamewachana na mambo ya mbuzi, wanaingia kwa manyumba, anaua mtoto, anaua mama. Kama sisi watu wa Longewan, kutoka hiyo vita ianze, sisi tulipoteza wamama watano. Saa hii tuko na hiyo watoto wamekuwa watoto yatima, hawana mama. Wengine hata hawana baba na hawana mama, kuuliwa tu na Wapokot.
Firearms. Firearms tumeweza kutoa mbele ya Kindiki over 400, while other communities walitoa 20, 20, 20, 27, and now we are denied rights.
Minya watoa mia nne.
Yangu yanakuwa mafupi. Ya kwanza, hii conservancy ambayo mnaona hapa si hiyo peke yake ndio hawa watu wanakuja kuishi. Inaenda mpaka Achola. So hiyo stretch yote iko conservancy nyingine karibu mbili ambayo hatujaweka ya kushikana na wanaishi hapo.
Imeshikana na hiyo. Yeah. Yeah.
So mzuri mtu yote wamekuja kuoccupy na watu wametoka mbali sana, boda ya Samburu County na mahali wako wamefika ni mbali sana.
Aidha, simulizi zao zilionyesha dhahiri shahiri jinsi maisha yao yamesalia kuwa machungu licha ya Waziri Kithure Kindiki kutangaza kuwa hatua za kurejesha usalama maeneo hayo zimeimarika kiasi cha haja, wakidai kuwa hakuna operesheni zozote za usalama zinazoendelea eneo hilo, mashambulizi yakiendelea.
Hakuna kazi ingine inaendelea hapo sasa. We have invested a lot of camps iko hapa ndani ambayo imejengwa na pesa ya serikali, Rangers camp, the lodges ile iko ndani, but nobody is accessing now. Watoto shule ziko hapa, hakuna mtu anaenda as we speak now. So from there, wakati watu walianza kutoka, unajua watu walikuwa wameogopa kusema mandege inaanza piga watu wakiwa huko ndani. From that time, wakati watu walitoka, hakuna operation iliendelea. So the bandits get wakapata time nzuri ya kurelax wapi ya kuingia ndani.
Ya ndani sasa.
Wana wale watoto wa tunasika kila siku, hiyo warani tunawasika ni sisi wamama tumewazaa. Sisi kama wamama kila siku sisi tunalia, hakuna si, hata singisi hakuna. Maana watoto wa hiyo vijana wakitoka tu hivi, unangojea ripoti ya kwamba moja aliuliwa. Baada ya dakika 10 unasikia moja aliuliwa, mbili iliuliwa. Kwa hivyo mimi ninaomba hivi kama mama wa Samburu, sijui kama serikali imesahau sisi, hatuna mbuzi, hakuna kulima, mashamba tumewacha. Saa hii tu, Mungu tu ndio inatulinda au tunashughulikiwa na Mungu ndio tukule tupate mkate ya kila siku.
Seneta kutoka katika jamii za wafugaji nchini na wanachama wa kamati hiyo ya usalama wakitilia shaka jinsi serikali ya kitaifa inavyoshughulikia swala la usalama katika maeneo ya wafugaji nchini, maeneo hayo yakiongoza katika maeneo yaliyoathirika kiusalama.
Kama wafugaji maisha yao haina dhamana nchi hii, wacha watueleze ndio tujue kama wafugaji vile tutajipanga. Kama vile mama ameuliza, kwani serikali haina mkono mrefu? Na tunajua kama vile alivyosema serikali zamani walisema serikali iko na mkono mrefu, mbona hatuoni hii mkono wakati inakuja kwa shida ya wafugaji? Na tunashukuru kwamba wametupatia KPR, lakini wanatupatia KPR kwa jina tu.
Silaha zile ambayo tunahitaji ya kujikinga, watupatie uhuru pia ya kujikinga.
Mambo ya boundary lazima tuhakikishe ya kwamba serikali imeenda ground kusema ya kwamba hii ni Samburu na hii ni Pokot. Yule anapita upande hii, yeye ndo mwenye makosa. Haya lazima yafanyike kwa sababu tumejaribu upande wa Northern Kenya na Isiolo kuambia serikali wafanye jambo kama haya, wamekataa. Kuna wale kutoka Garissa wanakuja kuandika chief hata upande yetu. Tumepigana na haya maneno, na kama nyinyi pia hamtachunga, mtapata pengine chiefs wamekuja kuandika huko kwenu. So haya maneno lazima tumalize, na kwa hivyo chairman, ninaomba lazima serikali ije ionyeshe mambo ya boundary kati ya Samburu na Pokot.
Kama jamii ya wafugaji pia sisi tumegawanyika sana. Tunadanganywa kwamba sisi ni tofauti. Tunaambiwa kama wewe ni Msamburu, wewe ni Msamburu, shida ya mtu kutoka Baringo haikuhusu. Tunadanganywa kisiasa, tunagawanywa kisiasa. Nafikiri kama jamii ya wafugaji, kama tungeweza tukuje pamoja kisiasa, ndio tuweze kuongea na sauti moja, pengine ndio tutasikika na hii serikali.
59 lives, we are now saying the 74. 22 people injured, they are now more. And then 2,000 cows, 3,000 mbusis. Now, can you update that list up to date? So, Caro, this paragraph will be amended by the report here. So you need to link up and ensure that one is done. I also direct that mashule, yale mashule zimefungwa, wale wanafunzi ambao wameathiriwa mambo ya fees, I think it is good just to attempt to give us a update. Ni ngapi, mashule gani, by name, population ya watoto, because we want to do a very comprehensive report kwa hii petition yenu. So msiwache shule hata moja, especially ile mashule yenye kwa hii simu umesema. Alafu the other issue tena, nataka nijue how many wards are affected.
Emmanuel Kilongi, runinga ya Magharibi, Nairobi.